Rembo hapa hivi ambao wamekuja kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho wako nacho. Tuwasikilize ni kitu gani ambacho wako nacho. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Masawa.
Mbona una aibu?
No, sina aibu.
Sawa, Ana, wewe unafanya nini?
Nimekuja hapa kushiriki mashindano ya kuimba.
Unaimba mziki gani?
Naimba Bongo Flava.
Unaimba Bongo Flava. So good, sawa. Anaimba Bongo Flava. Sasa mimi nataka kujua unajisikiaje kwa mfano umefika hapa afu unaona kuna watu wengi, labda yani unajua kuna ile feeling mtu anakuwa nayo, unajisikiaje?
Kiukweli najisikia vizuri sana. Nilitamani sana hii siku ifike nikiwa mzima, so najisikia vizuri.
Unaweza kutupa mistari kidogo kwenye kile ambacho unakifanya?
Okay, sawa.
Twende.
Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine, oh, unajua.
Asante sana, asante sana, umetisha sana.
Haya, asante.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima za kwako?
Mzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia amani tu.
Mbona kama unaogopa?
Ah, mnasiogopi.
Ni ukweli au unanidanganya?
Yeah.
Sawa bwana, unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Jennifer. Jennifer, unafanya nini wewe?
Mimi naimba.
Unaimba mziki gani? Gospel, Bongo Flava, R&B au unafanya mziki gani?
Naimba gospel na Bongo Flava.
Okay. Sasa hivi unajisikia kutuimbia nini labda?
Gospel kidogo.
Ako ameamua kutubariki huenda huko Mungu akanyosha mkono. Okay, poa, tupe basi radha ya gospel.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo wako mimi naliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Inatosha.
Asante sana, asante sana. Na usiwe na wasiwasi kweli kwa sababu unachoenda kufanya kwenda kuua, umetisha sana.